Miaka minne hii kwenye swala la uboreshaji wa viwanja, kwa maana hiyo hiyo ya kwenda kwa kiwango cha lami. Na niwakumbushe tu hapa kwamba kiwanja cha ndege kishakuwa cha lami, una uhakika wa kukiendesha mwaka mzima, iwe kipindi cha masika ama kipindi kisicho cha masika, kwa maana kiangazi. Lakini viwanja vingine kiwe ni cha changarawe au cha nyasi, kipindi cha masika ufikaji wake unaweza kuwa wa mashaka. Kwa hiyo kwa viwanja hivi nilivyovitaja vinafanya sasa tufikie viwanja visivyopungua 16 vyenye lami mpaka Novemba 2015. Lakini pia hata mtawanyiko wake unakuwa umekaa sawa sawa kwamba sasa nchi inaweza kafikika kwa njia ya anga, maeneo mengi yakafika kwa njia ya anga, ambao naamini hata sasa hivi yako hivyo. Tuna shirika letu la ndege la Tanzania sasa linajitahidi kwenda viwanja vingi ambavyo nimevitaja hapa, asilimia kubwa tayari inakwenda huko. Sasa nizungumzie katika miaka minne nini tumefanya. Kwanza tumefanya ukarabati tena wa pili, awamu ya pili kule Tabora kwa kujenga barabara ya pili, barabara ndogo ya kuruka kutua ndege pamoja na maegesho na barabara kiungio, ikiwemo kusimika mfumo wa taa za kuongozea ndege usiku. Hicho ndio kilifanyika kwa Tabora. Lakini pia kuna kazi ambayo tumeifanya kule Dodoma. Kama mna kumbukumbu nzuri, mtakumbuka kwamba mwaka 2016 kati ya mwezi Juni na Septemba kuna kazi moja ilifanyika ya haraka sana pale Dodoma ya kuboresha ile barabara kuruka kutua ndege na maegesho ili ndege kubwa ziweze kwenda Dodoma. Sambamba lile tamko la mwezi Julai ambao lilikuja mwezi mmoja baada ya ule ukarabati kuanza kwamba sasa makao makuu yanahamia rasmi. Kwa hiyo ni kazi ambayo imefanyika katika hii miaka minne. Lakini pia tumezungumza swala la kuhakikisha kwamba nchi inafikika maeneo mengi. Tuliweza kusaini mikataba katika miaka hii minne, tumeweza kusaini mikataba ya ukarabati na upanuzi wa viwanja vya ndege tena vya Tabora sasa kwa ajili ya jengo la abiria, lakini tuna viwanja vya ndege vya Shinyanga na Sumbawanga navyo viende kwenye kiwango cha lami, kwa maana ile maeneo ya barabara kuruka kutua ndege, maegesho, barabara za viungio, uzio wa usalama, majengo ya abiria pamoja na sehemu za kuongozea ndege ambazo naamini wenzetu waliotangulia leo mamlaka ya usafiri wa anga watakuwa wamezungumzia sana masuala ya kuongoza ndege. Kwa hiyo hayo majengo leo ni sehemu ya hiyo miradi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuzungumzia kutoka tulikotoka mpaka Novemba mpaka sasa. Lakini kuna swala jingine ambalo la muhimu sana. Ili viwanja hivi viweze kuendelezwa lazima uwe na ardhi. Huwezi kuendeleza viwanja kwenye ardhi ambayo huna. Kwa hiyo katika miaka hiyo wakati yeye tunaundwa, kuna maeneo ambayo tulikuwa ili tuweze kuyapanua au kuyaboresha tutoe ardhi ya nyongeza au ardhi mpya. Sasa maeneo hayo ambayo tulitoa ardhi, kwanza nianze na Songwe ambayo ni kiwanja kipya, maana ilitoa ardhi ikiwa mpya kabisa. Kwa hiyo tulitoa ardhi katika hiyo kipindi cha baada ya TAA kuundwa mpaka Novemba 2015. Tulitoa ardhi katika kiwanja cha ndege cha Arusha kuongezea eneo kwa ajili ya upanuzi wa baadaye. Tulitoa ardhi katika kiwanja cha ndege cha Mpanda. Nimezungumza hapa kwamba kuna uendelezaji ulifanyika Mafia kule, kuna uendelezaji ulifanyika Kigoma vile vile, tumefanya Bukoba, na kuna eneo ambalo sikulitaja hapa lakini nitataja hizo kwenda. Kuna kiwanja kipya kikubwa cha nchi cha makao makuu ya nchi Msalato, nacho tulitoa ardhi katika kipindi hicho cha kati ya mwaka 99 mpaka Novemba 2015. Kwa hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uendelezaji na upanuzi wa viwanja unafanikiwa. Sasa katika miaka minne hii tumefanikiwa katika masuala ya utoaji wa ardhi ili uweze kuendeleza viwanja. Tumeshatoa ardhi ya nyongeza pale Dodoma, nimezungumza swala la Dodoma kwamba ni kiwanja ambacho tumekiboresha. Tumetoa ardhi katika kiwanja cha ndege cha Shinyanga. Nimezungumza kuna mradi unakuja huko, kuna Sumbawanga pia tumetoa ardhi. Hayo maeneo yote ni ardhi ya nyongeza. Lakini pia tulitoa ardhi ya nyongeza katika kiwanja cha ndege cha Lindi. Bado utoaji unaendelea katika kiwanja cha ndege cha Songea. Songea tushatoa mara tushalipa fidia tayari, utoaji umekamilika. Iringa bado tunaendelea pamoja na kiwanja kule Lake Manyara au Ziwa Manyara. Lakini pia tunaendelea na utoaji wa ardhi katika kiwanja cha eneo jipya la kiwanja cha ndege cha mkoa wa Simiyu. Haya ni maeneo ambayo yanaendelea. Sasa utoaji wa ardhi, katika masuala ya ardhi kuna hatua tatu. Unatoa ardhi lakini hujamiliki. Unamiliki baada ya kuwa na hatimiliki, sasa unamiliki. Kwa hiyo sambamba na utoaji na kumiliki, kuna maeneo ambayo tumeweza sasa kupata hatimiliki ili tuweze kusema sasa tuna umiliki wa kweli. Mwaka 99 wakati tunaanza hatukuwa na kiwanja ambacho kina hatimiliki, lakini mpaka 2015 Novemba tulikuwa na viwanja 8 vyenye hati miliki. Viwanja hivi vinahusisha kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere International Airport, kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro, tuna Tuna viwanja vya ndege vya Arusha, Moshi, tuna Tanga, tuna Kigoma, tuna Bukoba na Musoma. Hivi ndio viwanja nane pekee ambavyo mpaka Novemba 2015 vilikuwa na hati miliki. Lakini kuanzia Novemba 2015 hadi sasa tumepata hati miliki katika viwanja vipi? Tumeweza kupata viwanja vingine vitano katika kiwanja cha ndege cha Songwe, tuna kiwanja cha ndege cha Mpanda, tuna kiwanja cha ndege cha Lindi, tuna kiwanja cha ndege cha Shinyanga, lakini pia kuna kiwanja kipya kinaendelea kujengwa kwa ajili ya mkoa wa Geita kule Chato, nacho tushapata hati miliki. Kwa hivi ni viwanja vipya ambavyo tumeweza kupata katika hii miaka minne. Viwanja vingine tunaendelea na hatua za kupata hati miliki, nitaeleza katika mipango ya baadaye. Tunalo eneo la master plans. Ukishakuwa umetoa ardhi unaimiliki, lazima uipangie matumizi. Kwa hiyo ukiwa na ardhi ambayo hujapangiwa matumizi, kuna uwezekano mkubwa ukaishia kuitumia vibaya hiyo ardhi. Kwa hiyo ni vizuri pia ukawa na mpango wa matumizi bora ya ardhi ambao utakuelekeza utumie wapi na ardhi hiyo hiyo ndogo iweze kutumika kwa tija. Kwa hiyo katika kipindi cha kabla tunaundwa TAA hatukuwa na mpango wote wa matumizi ya ardhi uliokuwa tayari umeandaliwa, lakini katika kipindi hiki cha sasa katika kipindi cha miaka cha mpaka Novemba 2015 tuliweza kuanza taratibu za kuandaa hizo mipango ya matumizi bora ya ardhi. Hata hivyo haikukamilika, imekuja kukamilika mingi baada ya Novemba 2015. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, katika kipindi cha miaka minne tumeweza kukamilisha mpango kabambe wa uendelezaji wa viwanja vya ndege nchini, mpango wa taifa unaitwa Civil Aviation Master Plan. Mpango huu maana yake nini? Mpango huu unajaribu kuanza kuainisha kasoro au tunasema gaps zilizopo kwenye sekta ya uchukuzi wa anga kwa ujumla, kwenye maeneo ya viwanja vya ndege aerodromes, lakini inajaribu kuangalia kwenye masuala ya airlines, masuala ya mashirika ya ndege, lakini pia inajaribu kuangalia suala la airspace. Nadhani wenzetu watu wa TCAA watakuwa wanazungumza sana masuala ya airspace. Kwa hiyo huu mpango kuangalia masuala matatu kwa pamoja, kuona sasa hivi hali yetu ikoje, kama ni kasoro ziko wapi na tuzi address vipi, tuzifafanue vipi. Kwa hiyo pia linafanya jaribu kugawanya viwanja, kiwanja gani kiweze kuongozwa, kiweze kuendelezwa mpaka kwa hatua ipi. Maana huwezi kuwa viwanja vyote vya kimataifa au vyote vya size fulani, lazima useme kiwanja hiki kitakuwa cha daraja hiki, kiwanja hiki kinaweza kuwa kiwanja cha kulisha kiwanja hiki. Kwa hiyo huo mpango uliweza kukamilika. Sasa hivi unafanyika ni utekelezaji wa huo mpango kabambe wa uendelezaji wa usafiri wa anga wa kiraia, Civil Aviation Master Plan. Wakati tunaanza TAA, hii ndio ule mpango mkubwa. Wakati TAA inaundwa mwaka 99 kama tulivyozungumza hapa, ili uweze kuendeleza viwanja lazima utayarishe mradi. Huwezi kuendeleza kiwanja kama hujafanya usanifu, ramani zikae vipi na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo wakati tunaanza mwaka 99 hatukuwa tumefanya upembuzi yakinifu wowote wala usanifu, hakuwa kiwanja ambacho kilikuwa na usanifu wa kina wala upembuzi. Lakini mpaka Novemba 2015 tulikuwa tumefanikiwa kufanya upembuzi yakinifu wa viwanja saba ambavyo of course utekelezaji vingine ushafanyika. Tulikuwa tumefanya upembuzi yakinifu wa viwanja saba kwa maana kiwanja cha ndege cha Mafia, kiwanja cha ndege cha Arusha, kiwanja cha ndege cha Bukoba, kiwanja cha ndege cha Tabora, kiwanja cha ndege cha Shinyanga na Sumbawanga pamoja na Kigoma, ambavyo matunda yake ndio nimeshataja huko kwamba tayari ishaendeleza kwenda kiwanja cha lami. Kwa hiyo hii ilikuwa ni matunda ya huu upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Lakini pia katika kipindi hicho hicho cha mpaka Novemba 2015 tuliweza kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa awali wa kiwanja cha ndege kipya cha Msalato kule Dodoma. Sasa leo katika eneo hilo tumefanya nini katika hii miaka minne sasa, Novemba 2015 hadi sasa? Kilichofanyika kwa sasa, tumeweza kufanya usanifu wa kina wa viwanja vinne ambavyo nimetaja kwamba vimeshasainiwa mkataba. Usanifu wa kina ukijikita hasa kwenye majengo ya abiria na suala la mifumo ya taa za kuongozea ndege. Hiyo viwanja vinne ninavyovizungumza ni kiwanja cha ndege cha Kigoma, kiwanja cha ndege cha Shinyanga, kiwanja cha ndege cha Sumbawanga pamoja na Tabora. Kwa hiyo ni kazi iliyofanyika katika kipindi hiki cha miaka minne. Lakini pia tumefanya usanifu, tumefanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa viwanja 11. Viwanja hivyo 11 ni Iringa, una Njombe, una Songea, una Lindi, una kule Kilwa Masoko, Una kiwanja cha ndege cha Tanga, una kiwanja cha ndege cha Moshi, una kiwanja cha ndege cha Singida, una kiwanja cha ndege cha Musoma na mwisho kabisa una kiwanja eneo jipya, una kiwanja kipya kwa ajili ya mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tumeweza kulifanya upembuzi yakinifu pamoja na usanifu wa kina, kwa maana kama hatua za awali za utayarishaji wa kutengeneza hivyo viwanja kwenda kwenye kiwango cha lami ili kujihakikishia kwamba angalau viwanja hivi vinaweza kutumika kwa mwaka mzima kama nilivyosema hapo awali. Sasa tafsiri hapa maana yake nini? Ukisikiliza hapo unaweza kuona sasa karibu viwanja vyote nchini, karibia viwanja vyote vya TAA ambavyo vinakaribia, ambavyo viko takriban 58, 57, karibu vyote tayari vitakuwa ama vina upembuzi yakinifu ama vina usanifu wa kina. Lakini eneo jingine ambalo tumefanya kwenye swala hilo la usanifu wa kina ni swala la upembuzi yakinifu na usanifu wa awali kwa ajili ya ukarabati na upanuzi wa jengo la pili la abiria katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Kwa hiyo nayo imefanyika katika kipindi cha miaka 4. Nimezungumzia swala la Msalato. Nimesema kilichofanyika awali katika mpaka Novemba 2015 ilikuwa ni upembuzi yakinifu na usanifu wa awali. Hivi karibuni ambayo inaingia ndani ya kipindi cha miaka 4 hii tumeweza kukamilisha sasa usanifu wa kina wa hicho kiwanja, ikiwemo marejeo, maana yake kuboresha marejeo ya upembuzi yakinifu uliofanyika awali ili hatimaye sasa ujenzi uweze kuanza. Na naamini baada ya kukamilika kwa hatua hii sasa ujenzi utaanza kwa kiwanja kipya cha ndege cha Msalato. Tunalo swala la hili ni swala la uendelezaji wa viwanja. Maana sasa ndio masuala matatu hapa. Swala la uendeshaji, swala la utunzaji na swala la uendelezaji. Kwa hiyo niona ni swala la uendelezaji ambao naona ni pana zaidi, lakini halimaanishi haya mengine sio muhimu. Ni muhimu zaidi kwa sababu ukishamaliza uendelezaji, hatua inayofuata ni ya uendeshaji na utunzaji. Operations and maintenance. Na hii operation na maintenance ni majukumu pacha. Huwezi ukaendesha kiwanja kama hakitunzwi. Lazima ili ufanye uendeshaji ambao ni uko sawa sawa, lazima pia na utunzaji uende sambamba. Sasa katika uendeshaji, labda niseme uendeshaji kimsingi una vitu vitatu. Una swala la usalama kwa maana safety, una swala la ulinzi kwa maana security, una swala la uwezeshaji kwa maana facilitation. Hivi vitu vitatu hivi pamoja na swala la mazingira limo humo, vinafanya uendeshaji, useme kiwanja kinaendeshwa, haya masuala matatu. Kwa hiyo swala linalozungumza ila kusema tunakarabati viwanja viwe vya lami ni kimsingi ni kama unatibu swala la usalama, kwamba viwanja viwe salama. Kwa sababu kishakuwa kwa cha nyasi, kishakuwa cha changarawe, hata usalama wa hizo ndege zinazofanya safari katika viwanja unakuwa wa mashaka. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo maana yake ni tayari tunatibu swala la usalama, safety. Lakini pia kwa kununua vifaa vinavyohusiana na ulinzi, x-ray machines hivi vya ukaguzi wa abiria na mizigo, maana yake hapo tayari unatibu swala la ulinzi kwenye viwanja vya ndege. Sasa ni ununuzi wa hivyo mifumo mitambo, kwa maana ile x-ray machines, zile walk through machine, ile milango maalum ambayo sisi abiria tunapita, ufungaji wa mifumo kama ya kamera za ufuatiliaji wa matukio, hivyo vyote unajikita kwenye kuhakikisha kwamba usalama wa viwanja upo, ulinzi katika usalama wa viwanja upo, lakini pia hata ujenzi wa uzio wa usalama kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaweza kukatiza au kaingia kwenye kiwanja kirahisi. Kwa hiyo kabla ya mwaka 99 kwa kiwango kikubwa masuala ya ulinzi yakawa hayajakaa sawa sawa kwa kiwango kikubwa. Lakini mpaka tunakwenda Novemba 2015 angalau kwa tumenunua haraka haraka hesabu hatuwezi kupungua mashine zisizopungua 40 zilikuwa zinanunua kwenye viwanja, hasa vile ambavyo vina ndege zenye ratiba maalum za safari. Angalau kuwa na mashine angalau zinakidhi au zikidhi so, lakini angalau zilikuwepo, angalau unahakikisha kwamba unamkagua abiria na mizigo yake. Lakini pia kwa umejenga uzio wa usalama katika viwanja vya ndege vya Mwanza, viwanja vya ndege vya Mafia, viwanja vya ndege vya Arusha, kule Ziwa Manyara lilitaja, tulijenga kule Moshi, tulijenga Musoma, tumejenga Bukoba, pamoja na viwanja vingine ambavyo vinaendelea na ujenzi wa miradi sasa hivi, navyo swala la uzio wa usalama linaendelea. Kwa baadhi unaweza kuwa umekamilika kwamba tumejenga nusu kulingana na upatikanaji wa fedha, lakini kuna maeneo mengine unajenga uzio kuzunguka kiwanja chote. Kwa vile ambavyo tunajenga sehemu tu, tunahakikisha kwamba tunajenga ile sehemu ambayo Kidogo inahitaji tuseme iko ina more threat. Riski yake ni kubwa, kwa tunajenga sehemu hiyo kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unakuwa uko umeimarishwa. Kwa masuala ya usalama hapa nimezungumzia swala kwamba zile barabara za kutua ndege zitakuwa ziko sawa sawa, lakini pamoja swala jingine la usalama ni kuhakikisha kwamba kama ndege itatua usiku basi kuwe na kitu kinachosaidia kuonekana. Ndio nimezungumzia swala la mifumo ya taa za kuongozea ndege. Nimezungumzia swala la tumefanya hivi karibuni Tabora, lakini pia tunaendelea na kusimika pale Dodoma. Kwa waliofika nadhani mtaona kuna taa pale zipo, mfumo haujakamilika, hii tutaukamilisha. Lakini pia swala la usalama kwa vitu vikubwa, nataja vile vikubwa, linahusisha uwepo wa magari, huduma za zimamoto, huduma za uokoaji na zimamoto. Wakati yeye inaundwa tulikuwa kutana na magari yes, lakini mengi yalikuwa katika hali mbaya ya uchakavu. Wakati yeye imeingia mpaka Novemba 2015 tuliweza kununua magari ya zimamoto mapya 13, lakini katika kipindi hiki cha miaka 4 tumeweza kununua gari moja jingine jipya lipo. Kwa hiyo maana yake tangu TAA tuundwe tumeweza kununua magari 14 ya zimamoto mapya.